Karibu sana mwanafamilia ya UhondoTV, nayo taarifa kutokea makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo Chuo Kikuu cha Mzumbe kimewataka watumishi wa taasisi za serikali kuwa makini katika matumizi ya teknolojia za akili mnemba, yaani AI, hususani wanaposhughulikia taarifa nyeti zinazohusu taasisi na usalama wa nchi. Wito huo umetolewa jijini Dodoma na naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe anayeshughulikia taaluma, tafiti na ushauri, Profesa Hawa Tundui Petro, wakati wa kufungua mradi wa Data to Info.
Ulikuwa mradi zaidi umejikita kwenye kujenga uwezo, na naamini kabisa ni watu wa Chuo Kikuu Mzumbe na zile taasisi ambazo zilikuwa zinahusika na kwenye kutekeleza huu mradi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tuna kazi kubwa kuona kwamba je, ni namna gani sasa tunawafikia wengi zaidi kujengewa huu uwezo wa uchakataji wa hizi data. Kwa hiyo yumkini sasa tunaweza tukaangalia kwamba je, tunaweza sisi ambao tumejifunza tukawa trainers, tukaikawa kama hii ikawa ni train, hii ni kama ilikuwa ni TOT. Sasa sisi tunakuwa sasa ndio walimu ambao tukaenda zaidi kwa ajili ya kuwafundisha wengine waweze kuona namna kufahamu uchakataji wa hizi data ili ziweze kuleta taarifa sahihi kwa ajili ya maamuzi sahihi. Kwa hiyo haya mambo ndio nilitaka niweze kuyasisitiza katika hiki kipengele cha mambo ambayo tumeweza kuyapata kupitia huu mradi. Lakini kitu kingine ambacho labda ni pia nikizungumze kwenye upande wa AI ambacho kinahitaji wote tukitafakari kwa pamoja, na kama AI tumesema kwamba ipo, hatuwezi kuikwepa, ipo na tunaitumia na vijana wetu wanaitumia, lakini najua changamoto yake ipo kwa maana kwamba inabidi wale vijana wetu sisi ambao tuko kwenye taasisi za elimu ya juu ambao tunawafundisha vijana wetu namna bora ya kutumia AI ili kwamba iweze kutumia AI lakini ajifunze, sababu yupo kwa ajili ya kujifunza. Kuna kitu anahitaji ajifunze ambapo yupo pale Chuo Kikuu Mzumbe. Sasa AI inaweza kumsaidia kujifunza, lakini AI pia inaweza ikafanya asijifunze, kwa sababu atakuwa tu anamwambia AI, AI inamsaidia kuandika, inamsaidia kufanya vyote, lakini sasa maana yake ni kwamba yeye kama yeye anakosa, hana yale maarifa ambayo anatakiwa awe nayo. Akitoka Chuo Kikuu Mzumbe anakuwa na nini sasa? Manake hii ndio changamoto ambayo ninaiona, ambayo sisi sasa vijana wetu wanahitaji kujua kwamba AI ni chombo ambacho kinatakiwa nikitumie kunirahisishia kazi, niifanye kwa haraka, lakini nisiache kujifunza. Hiyo ndio ni changamoto kubwa kwa vijana wetu, kwa sababu wako tu katika kurahisisha, lakini kile kipengele cha kujifunza kinabaki, yani wao hawakioni muhimu. Najua nafikiri tunayo kazi kubwa sana kwa ajili ya sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe kwa mfano, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwaelimisha jamii kuona kwamba namna bora ya kutumia AI. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa ninalitafakari kwa ujumla sasa wa namna AI, unajua AI yenyewe muda wote iko kwenye, yani inakusanya taarifa. Pale unapoiuliza swali umeshaipa taarifa fulani. Sasa unaangalia kwamba zile kuna mdau wa EGA hapa katika zile pillars alizokuwa anazizungumza pale kipengele fulani fulani, akasema lazima mtu awepo kuhakikisha kwamba kutafsiri kile ambacho AI imesema, alafu kitoa yani kunani. Sasa najaribu kuwaza kwamba ni limitations ya nini ya kukipa AI na nini nisikipe AI, especially when it comes kwenye security ya usalama wa taarifa za nchi. Nafikiri sijajua, labda wataalamu wanaweza wakatusaidia. Yaani kwa sababu nasema kwamba utakapomuuliza AI maana yake umempa na kinaenda duniani. Chochote utakachomuuliza maana yake umempa kinaenda duniani. Sasa na nauliza kwamba zile labda mingine labda kuna mahali hatujasoma miongozo inazungumza, je, ni vitu gani ambavyo sasa tunaweza tukawa na limit kwamba hiki naweza nikamuuliza, hiki naweza nikamuuliza, kwa sababu nikimuuliza hiki nimempa au nimetoa siri za taasisi yangu za nchi yangu.
Kuna vitu ambavyo unaona kuna riski fulani ambazo zipo pia katika matumizi ya AI kwamba sio kila kitu. Kwa maana ninaandika barua ya confidential, si ndio? Naandika barua ya confidential. Sasa hii barua nimeiandika kwenye Kiingereza changu, nataka nimwambie AI anisaidie kukiweka sawa. Manake nikichukua ile barua nikaiweka mle ndani kwenye AI, manake ile barua imesha enda mtandaoni tayari. It's no longer confidential kwa sababu tayari ameshaichukua na mtu mwingine anaweza tu akaipata mahali popote huko aliko. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kuangalia kwamba ni AI ni nzuri, lakini tuangalie ni kitu gani ambacho ninatakiwa nikimuulize, hasa sisi ambao tuko kwenye taasisi za serikali, kwamba manake sio kila jambo ninaweza kumuuliza AI, kwa sababu wakati mwingine ninapomuuliza AI nimetoa taarifa za taasisi, nimetoa taarifa za nchi, zimeenda huko mtandaoni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahitaji kuvitafakari na kuangalia matumizi bora.
Kama tulivyosikia, mradi huu umechangia kuimarisha ujuzi wa uchakataji wa taarifa na machine learning miongoni mwa wahadhiri wetu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Wameweza kujengewa uwezo. Hususan mradi huu umeweza kuwajengea uwezo wanataaluma 10 pamoja na wanafunzi 20 wanaotoka kitivo cha sayansi na teknolojia. Pia mradi huu umeweza kuwajengea uwezo wataalamu na wahadhiri wa Chuo Kikuu Mzumbe kupitia mafunzo maalum yaliyofanyika nchini Ubelgiji. Mafunzo hayo yamewapa nafasi wanataaluma pamoja na wataalamu wetu wa takwimu pamoja na wale wa TEHAMA kuimarisha uwezo wa kubaini na kuzalisha taarifa muhimu kutokana na data zilizokusanywa kupitia mifumo mbalimbali. Hili ni muhimu sana katika enzi hii ambapo maamuzi yanayotegemea au maamuzi mbalimbali tunayoyafanya yanategemea taarifa mbalimbali. Na ili tuweze kufanya informed decision tunahitaji kuwa na taarifa muhimu na zinazojitosheleza.
Naitwa Nicholas Tutuba, ni meneja wa tafiti na maendeleo kutoka Ofisi ya Rais, Tume ya Taifa ya Mipango. Leo tumekuwa na mjadala mzuri hasa kuhusiana na namna gani akili mnemba au AI itatumika katika kufanikisha utekelezaji wa Dira 2050. Kwanza kama nchi tumeanza utekelezaji wa Dira 2050 ambayo lengo lake hasa ni kuifanya nchi kufikia uchumi wa kati wa juu, ambao uchumi wa kati wa juu ni uchumi wa karibu dola trilioni 1 kwa mwaka au kipato cha sawa na dola 7,000 kwa mwananchi. Sasa ili tuweze kufikia uchumi huo, kuna masuala muhimu ambayo inabidi kama nchi tuyatekeleze kuhakikisha kwamba uchumi huo unafikiwa. Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mipango yenye tija ambayo mipango hiyo inakuwa imefungamanishwa na malengo tulionayo kwenye dira. Sasa ili tuweze kupanga mipango hiyo ikiwemo mpango wa muda mrefu au mpango wa muda wa kati, kwa maana mpango wa miaka 5 au mpango wa mwaka mmoja, ni lazima tuwe na taarifa za kutosha. Sasa mojawapo ya majukumu au ya vitu ambavyo AI inaweza kavifanya ni kuhakikisha kwamba taarifa ambazo tunapata zinakuwa zinatosheleza na zinachakatwa kwa weledi kwa kutumia teknolojia mbalimbali ikiwemo kama hiyo teknolojia ya akili mnemba.
Dr. Alcado Alex Barokabich ni mratibu wa masuala ya matumizi ya teknolojia za kidijitali katika elimu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Nafurahi kuwa sehemu ya workshop warsha hii ya kufunga mradi wa Data to Info kutoka Chuo Kikuu Mzumbe. Teknolojia na ubunifu ndio yamepewa kipaumbele Ndio mbeba maono. Sayansi, teknolojia na ubunifu ndio mbeba maono wa kufikia dira ya 2050. Naomba nirudie, sayansi, teknolojia na ubunifu, digital, mageuzi makubwa katika teknolojia za kidijitali ndo mbeba maono wa kufikia dira 2050. Kwa hiyo kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tunaendelea kuchukua hatua madhubuti katika matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kuhakikisha kuwa kama nchi kupitia sekta ya elimu tunafikia dira ya 2050 na tunafikia vile vipaumbele vyote vilivyotajwa katika dira ya 2050 ikiwemo kufikia pato la taifa la dola trilioni 1.